Asante, karibu
Wapi mama? Mama anaweza keti hapa.
mama.
Keti hapo karibu na wewe. Very good.
Asante Rais, hapa ndio nyumbani, ndio boma.
Hapa ndio boma. Very good.
Nimefurahia na kuona kwa TV, lakini leo nimekaa na wewe.
Mimi sasa ndio nimefika.
Asante.
So mimi nimeshukuru sana Bwana John.
John.
Asante. Uruochi Onchagwa.
Onchagwa. Bwana John Onchagwa. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo.
Karibu.
Na asante sana kwa kunikaribisha kwako.
Asante.
Ni mahali mzuri sana. Mpango yetu sasa kwa hii mwaka moja tunataka kuunganisha watu 300,000 kwa mambo ya stima. The next one year.
Okay.
Hapa Kisii tumepanga watu 31,000. Unajua moja ya hiyo watu ni nani?
Hatujajua
Ni mimi, ni sisi hapa. Ni sisi hapa. Ndio sababu tunafurahia hivi.
Ni huyu John na mama.
Na mama.
So sasa watu almost 30,600 watapata stima hapa Kisii kama vile wewe.
Venye nimepata.
So ilikuwa lazima ujulikane, lakini sasa hii stima kwa hii kijiji yenu hii hapa Bogita, hii wapi hapa kijiji hii Bogita.
Bokta ndio Bokta.
Sasa hii Bogita hii kijiji yenu watu 169 households watapata stima kama vile wewe.
Okay, asante.
Tumeweka pesa hapa milioni 14 ya kuweka hii kijiji yenu stima.
Stima.
Na Kisii mzima vile nimekuambia tumeweka karibu shilingi bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi. So hiyo ndio kazi tumefanya. Sasa stima utakuwa nayo nyumbani, itakusaidia kucharge simu, itakusaidia kufanya mambo mengine na kusukuma Kenya mbele.
Yale mafuta nilikuwa nasumbua kununua kila mara, sasa sitanunua.
Okay.
Sio, nitashukuru sana.
Na unajua tumesema hii stima kila mtu awekewe bila ya kuulizwa pesa. Hakuna malipo utaitishwa. Kuna mtu amekuitisha malipo?
Hapana.
Sasa ni bill tu utangojea ya ile ya kutoka Kenya Power. Sasa ukiona bill unalipa hiyo bill.
Unalipa.
Mama
Mama Kefa.
Mama Kefa.
Kefa. Kefa mwenyewe ako wapi?
Kefa na ndugu yake pia hapo. Sasa ni kuhustle sana. Hii jina hustle naona inaendelea kufanya kazi.
Osha gavana wako.
Sasa mheshimiwa, yani tunaomba sasa venye umefanya hivi, na mwingine
Mbuyande gaki omogoko omonene, oyo omweshimiwa okorire amaya, gaki
Okay,
anashukuru mheshimiwa.
momosaberanie, egento kegotengire na epicha eye.
Acha mama afanye mwenyewe, wewe ngoja. Fanya kazi hii yako.
Sasa
Baba.
Ee gaki.
watoto nimesomeza vizuri, lakini sasa sijaona kitu.
Yaya.
Kazi ndio imekuwa.
Karibu karibu, hapa ni Kisii.
Jameni, chenye Mungu amepanga tushukuru.
Haya, haya, haya.
Ni kweli.
Haya. Haya. Tuwekee chai.
Karibu karibu. Sasa mheshimiwa, wengine niko nao secondary, lakini sasa naona hii nini imetoka kipara kimetoka, hata sina hata maziwa ya ng'ombe sijaiona kwa sababu ya shule yako afadhali.
Kipara. So unaona hata yangu, unaona hata yangu imetoka.
Hii imekuwa zaidi
Ati yako afadhali.
yako afadhali. Sasa mimi nazeeka nikiwa mtoto mdogo jameni. Sasa mimi sasa niko na 49.
Uko na miaka ngapi? 49. 49. Kumbe
Sasa mtoto kama huyo akisaidiwa tutashukuru sana.
mimi nakushinda na kama miaka 8 hivi.
Si unaona sasa? Kubwa ni mtoto. Nalala nikiwaza huyu mtoto huyu.
Huyu. Tapangana naye. Ako wapi sasa?
Ako Nyeri.
Eh?
Anazo tu
Ana hustle.
Eh.
Your Excellency, I remind you.
Ameingia hapo Nyeri. Nasikia ni karibu. Sasa kijana.
Sehemu za Kirinyaga. Kirinyaga huko.
Kirinyaga.
Alisoma Kirinyaga?
Alisoma Embu.
Embu University.
University.
Akatoka 2021.
So, thank you.
Asante, asante.
Thank you, John.
Karibu. Hii ndio kisiagi.
Siagi ndio hii.
Unatumia mafuta?
Ya mafuta.
Nilikuwa ninatumianga mafuta, nikakuja nikapata niendeshe vizuri. Hasara yenye nilikuwa ninapata kwa hii kisiagi ya mafuta. Wakati bei ya mafuta inapanda juu, na mahali tunatoanga ni mbali huko Kisii, transport, ukikaa chini ukianza kupiga hesabu maneno, na wateja walikuwa wanakataa, unga yangu inanuka mafuta, hawataki, wanaitisha.
Maneno.
Ndio tunakanyagia mafuta, na hapa ndio hii ndio piston. Sasa Ngusa ndio lazima
Angalia hapo mheshimiwa, kushukuru na shukuru sana, sinaona vile iko. Mama anaendelea.
Sasa rais.
Sasa umepanga hii ingine.
Hii ingine imekuja kwa sababu ya stima, tunashukuru sana.
Nimepanga hii. Karibu Mr. Rais. Sasa nikajikakamua ile yenye ninafanya kidogo kidogo, nikachanganyana, nikanunua ya stima.
Ah.
Ilikuwa inakaa hapa inangojea stima.
Ulikuwa unangojea stima.
Sasa nimefurahi, nimetoka Unlock, nimekuja digital. Sasa nataka tufinye na wewe hapa hivi.
Haya, hapo.
Haya wangu. Sasa hawa ndio wateja wangu.
Yes.
Ninataka tusiachie na wewe. Nice.
Okay.
Sasa Mr. Rais,
Unga ndio hii.
Test unga.
Yeah, look at that.
Kazi nzuri anayofanya mheshimiwa.
Smart.
Unga hiyo.
Smart sana.
Sasa ni ya kuunda ugali.